Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakutafuta tumekutana kwa zote matundi kwa mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa, maoni ambayo yamesababishwa na PCK. Baada ya PCK kuwa ameandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story, na watu wakauchukua ujumbe ambao unasema kwamba Kajala Masanja huwa anapenda sana kujidhalilisha na ana tamaa, one day zitakuja kumtokea puani. Anasema kwamba nakumbuka kipindi kile nilipoachanaga naye, yeye ndio ilikuwa ni chanzo cha kunitenganisha na Wema Sepetu, na nilimwamini sana kiasi kwamba kila nikienda Dubai lazima nisafiri naye, yeye na Paula. Tena kwenye ndege nilikuwa nalipia first class 3, ila mwisho wa siku niliingizaga pesa kwenye akaunti yake aniwekee. Baada ya kuona hizo pesa akaniblock na akaenda CRDB Kijitonyama akazitoa zote, akaanza mahusiano na Makonde, wakaanza kushirikiana ili wanikomeshe, wakaanza kuwa wanani attack ili showroom yangu ya Magomeni nikaona isiwe tabu, nikaifunga. But baadaye Paula akaanza kunitongoza mwenyewe, ila mimi nilisimamaga na msimamo wangu na kuwapotezea wote. So kwa kifupi, Kajala ni mdangaji sugu, ila one day nitamkuta la kumkuta. Huyo ni PCK. Wasema kwamba jamani, au yasema kwamba Paula na Kajala msio wanyonge, hebu mtulie jamani, hebu mtulie, mvue nguo na huyu mwanaume. Acheni basi kukubali kudhalilika namna hiyo. Sio kila mmoja awe tu ni sehemu ya kurusha mambo yake ya kijinga. Wasema kwamba kumbe Paula ni mkomavu wa kutongoza wanaume toka akiwa na miaka 10. Naona haya mambo ndo anayapenda. Wasema wewe naye tuuliza komwe, mnashadadia tu hata stori za uongo. Unaweka pini shangazi, punguza tui watu watie mchele. Wasema kwamba mchele ushaosha. Wasema malipo ni hapa hapa duniani kama alivyomfanyia Wema Sepetu. Kwa hiyo acha tuendelee tuone vita itaishia wapi. Wasema Wema alimfanyaje jamani, ila wewe. Wasema kwamba kwa nini, kwani haujui? Sijui, nacheka mimi kama mazuri. Watu wanatupa raha wenyewe, kwa nini tusiongeze siku za kuishi? Wasema nani wa kumuokoa Marioo jamani? Maana Marioo kwa matukio haya ambayo yanaendelea kwa sasa, yeye ndo anakuwa na hali ngumu kweli kweli. Hatimaye leo nimejua chanzo cha ugomvi wa Wema na Kajala Masanja, kumbe ndo huo. Okay, nimejua. Wasema na sio hicho tu, Kajala alimchukua bwana wa Wema anaitwa CK enzi hizo, kama wanakumbuka milioni 30 zile za kulipiwa jela ndio huko. Wasema kwamba he, ndio nimejua leo. He, haya mapya sasa, mbona mimi nilikuwa sijui? Ni historia ya muda sana. Wema alikuwa na bwana wake ana hela mno, anaitwa CK. Kajala akapita naye, ndio ugomvi mkubwa enzi hizo, Insta ya moto sana. Wasema mdada wa watu hanaga mbaya, alitulia hakusema kitu, na she always acted like we are good. Lakini yule mwanamke ni mdangaji Kajala Masanja, inajulikana hivyo. Kajala hajaanza leo, kifupi hana shukrani na utapeli anao upo kwenye damu. Kisa cha hiyo kesi ni utapeli, alishirikiana na aliyekuwa mume wake kugush hati ya kudhulumu nyumba. Ashukuru Wema alimtoa, ila baada ya kumtoka akachukua bwana wake Wema. Yani hana hata shukrani kabisa huyu mwanamke. Milioni 30 au milioni 13. Sasa CK ndo huyu hapo aliandika, au wasi kwamba huyo CK ndo huyo aliandika hapo juu au ni mwingine? Wasema huyo tapeli kwanza yuko wapi? Burundi anatafutwa, ni mpumbavu huyo mwanaume, ni tapeli mkubwa sana. Wasema ninywe maji kwanza, hii ligi ni nzito kumbe. Kajala jizi na hauta tusemi. Ndio shida ya kulala na vitoto vidogo, mkigombana tu vinakudhalilisha, ila kabla vinakufanya vina. Wasema nyie Paula nyie jamani, huyu naye anametokea wapi? Mwanaume mzima kuingilia yasiyomhusu, ndipo kama lijinga tu, halina hata akili. Namchukia sana huyu mwanaume mimi, yaani anakuwaga na mambo ya kipumbafu, mambo yasiyokuwa na maana, nakeleka sana na maisha yake huyu mwanaume, yaani nachukia, namchukia, namchukia tena. Wasi kwamba kweli yanayoendelea ni mengi kweli kweli, yanayoendelea na sijui yatafikia wapi.
Maana yameanza toka jana mpaka sasa hivi yanaendelea kuwa ya moto zaidi. Hata sijui nini kinafanyika, nini kifanyike na nini tufanye ili haya mambo yaweze kuisha. Anyway, acha tuone wapi tutakomea leo. Wasema Kajala, ile press conference yako ilikuwa ya kazi bure. Ona sasa aibu inavyozidi kuwa kubwa. Wasema tena ni fundi wa kuchanua, utasema samaki ng'ona. Na hapo ndio nikagundua kipi kiliwaliza Makonda, mmoja mtali wa wimbo wa Mtaje. Jamani, hadi mimi namhurumia Kajala wangu. Mimi nakupenda bure, jikaze yatapita mama. Maana kila kitu unatupiwa wewe, kila lawama zote unarushiwa wewe. Pole mwaya. Wasa kwamba huyu bibi kashaoza kitambo, mwacheni. Ila Konde amemzalilisha sana. Ameandika mambo mengi ya kumfedhesha mwanamke mpaka namwonea huruma. Huyu kila mtu akamtenda, akiona story na mikasa ya wengine anatunga story na yeye pia. Wasema anacheka kama mazuri. Jamani, sijapenda, hebu mtupumzishe mama wa watu, siku zote mlikuwa wapi? Msiseme haya yote hadi Konde Boy aje aseme na nyie ndio mnakuja kusema. Wasema kama yeye alivyomdhalilisha Wema. Wasema anemshabikia ujinga wa Kajala na mwanae Paula kuna timamu live bila chenga. Kajala na mwanae ni wadangaji wa kimataifa, waishashindikana. Huyu kawaida hanaga akili vizuri. Wasema ulisema leo ni kuwa na bando tu, Insta ni ya moto kwelikweli, kila nakopita naona mabaraa mtupu. Wasema kwamba I say haya jamani, leo ni leo. Huyu kila siku anatafutaga aongelewe tu jamani, anatafutaga kiki za kijinga na watu shaga mfungia vioo, hawana time naye, anajaribu kujipendekeza kila kukicha, lakini watu tumeshamjua anachokitafutaga ni nini. Ila huyu baba anatokeaga kama tu chafya, ghafla tu anatokea na yeye anaanza kuongea ujinga wake. Tupumzishe kwanza. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio na maoni gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi na subscribe baada ya kama kengele kwa taarifa na updates za kila siku. See you once you see me kwa info zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy zaidi.